Kufukia. Mbona unacheka? Mkishafukia mnatengeneza
Sasa wewe mtewe usingekuwa umeshaniambia toka mapema.
Bomba, yani bomba mbaya.
Ungekuwa umesema mapema ningekuwa nimeshaanza kufanya yangu.
Sema sasa watu sio kwa hawataki, utafanyaje? Kama wakwambia kuna septic tank. Mbolea iko wapi watoto wazuri, lakini mbolea
Eh?
Yaani kama usije kupiga picha mwenyewe.
Afadhali karibu.
Eh, chukua kwa clip kidogo.
Sifa yako imefanya,
Sifa yako imefanya ubatizwe jina tamu, bandari ya salama, jina linalosifika.
Mungu Baba takuomba,
Libariki jiji letu, tubariki na wakazi, tuishi kwa upendano, pia kuheshimiana. Bandari ya salama, jina linalosifika.
Mungu Baba takuomba,
Ibariki jiji letu, tubariki na wakazi, tuishi kwa upendano, pia kuheshimiana. Jina linalosifika.
Mungu Baba takuomba.
Ibariki jiji letu, tubariki na wakazi, pia kuheshimiana.
Tunashukuru
Tumemaliza kupanda miti yetu. Kitu kikubwa tunachowahimiza ni mtunzo. Tunaomba dokta uwape neno la shukurani.
Nashukuru. Nitakaa hapa au nitakaa hapa?
Kaa hapo. Sasa kwa sababu napenda sana kusema Kiswahili, lakini labda
Unajifunza.
okay. Kitu cha kwanza nataka kumshukurani, kuwapa shukrani kwa manispaa ya Ilala, na tunajua manispaa ya Ilala wanaendelea kufanya kazi ya mazingira, sio mara ya kwanza. Hii ni maendeleo ya wanafanya kazi kila mwaka. Tunataka kushukuru wanafunzi wa MUHAS chuo. Tunataka kushukuru mwalimu hapa wa sayansi, na sayansi kwa Tanzania sasa hivi ni muhimu sana.
Jamani, aliye na kiti.
Kwa hiyo tunakaribisha wanafunzi wa hapa na tunawashukuru kuwa hapa pale MUHAS, na sisi ni shule ya ufundi. Kwa hiyo tunafikiri sana wa mbele ya shule ya Mchikichini, na pia Teresia wa manispaa alisaidia kuongea na mimi na wanafunzi na watu wote. Kwa hiyo asante. Na hii kazi ni muhimu sana, na duniani kuna aina hii ya miti inaitwa kuna kama
Maji. Ongeza udongo. Kuna miti imebaki mwalimu pale ni ya kumalizia, sijui ipande hata mashimo ambayo yako wazi. Nenda naweka mtu mmoja mmoja kila sehemu. Haya.
Kwa kweli kwa ujio huu kwangu mimi ni neema fulani hivi. Kwa nini wasiende shuleni? Ni neema, Mungu naye kaingilia kati, wapelekeni msikitini jangwa lile litoweke. Kwa kweli nashukuru kweli, Mungu awabariki, muendelee na moyo huu na kitu kingine, sio lazima miti tu na kingine, mjiunge msikitini. Karibuni tena na tena.
Afya Muhimbili. Tunashukuru kujumuika nanyi hapa katika shule ya
Asante.
na pia kuna shule ya sekondari hapa.
Miti ni muhimu kwa mazingira yetu, kwa sababu tutakuwa tumeondoa tabia ya kijangwa katika ardhi yetu, na baadaye kama miti itakuwa mikubwa, basi tunaamini kabisa hata upepo mkali ukipiga majengo yatakuwa afanyaje, hayaezuki. Na pia vile uoto wa asili na miti tukipanda, basi naruhusu mvua inafanyaje, inakuwa inanyesha katika maeneo yetu vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana kujumuika nanyi, naamini awamu nyingine tena tutakuwa sehemu nyingine tukijumuika na wanafunzi kama hivi na watu kutoka manispaa katika upandaji wa miti. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Kwanza nishukuru uongozi wa shule hii, lakini pamoja na madam pamoja na wanafunzi wa kutoka MUHAS kwa kuacha shughuli zenu nyingine na kuja kwenye siku hii muhimu ya upandaji wa miti. Kama watangulizi wenzangu waliozungumza kwamba miti ni muhimu sana. Kwa hivyo pamoja na kupandwa leo, wanafunzi mmoja apewe mti mmoja ili aumwagilizie uweze kudumu, kustawi na kudumu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hivyo jambo hili kwenu pia, pengine katika miti ambayo imepandwa leo mingine inaweza isiendelee, basi ni vizuri mkawasiliana na ofisi ya halmashauri muweze kupata mti mwingine kwa ajili ya kureplace pale, ili miti iweze kubaki kama ambavyo tumefikiria. Kwa hayo machache, nawashukuruni sana sana sana.
Ingawa ilikuwa short notice, lakini mmeweza kujitokeza. Sikutegemea kuwaona, lakini kuja kwenu imeleta hamasa zaidi. Kwa hiyo walimu kama wengine walivyokwisha kusema, tunawakabidhi hii miti muweze kuitunza. Tunategemea tukija baada ya mwezi, miezi miwili tuikute tofauti.
Nakupenda jiji langu.
Nakupenda kama lulu, jina lako maarufu duniani kote, sifa yako imefana.
Shughuli ndio imeisha.
Ikikita kwenye shimo unajitupa huko chini.